My name is Evans Kibet. I work with the Center for Enhancing Democracy and Good Governance, what people of Baringo know so well as CEDGG. We are here today courtesy of support from Uraia Trust to advance our agenda as an organization to empower the marginalized and vulnerable groups. As you are aware, in our Constitution 2010, a lot of emphasis has been put in inclusive, free, fair representation and leadership. And our analysis as an organization has shown that women, youth and PWDs have been put at the periphery of leadership, of social and economic affairs in our country. That has continued to make them marginalized, because even decision-making bodies like the County Assembly, the National Assembly has missed the voices of youth, women and PWDs in a manner that their issues are not well articulated. So as an organization, we analyzed and observed that part of the reason why this occurs is there are structural barriers to PWDs, youth and women participation in elections. Among these, which is very, very important, is information. Many people or youth, PWDs, in their numbers and in their capacity would wish to offer their leadership and voice in matters governance and development, but they lack requisite information. Even today we have learned that even basic information as regards the timelines, what is required of aspirants to do by when, as per the IEBC electoral calendar, is missing among youth, women and PWDs. So as an organization, we wanted to bridge this gap by bringing together these aspirants themselves, the youth, women and PWDs, together with the duty bearers who are mandated by the Constitution to inform and also manage this election process. So we have had here the IEBC, the County Commissioner Office, the National Police Service, and other stakeholders like religious institutions and non-governmental organizations. So it has been a fruitful engagement, especially the exchange. Exchange at the level of the aspirants themselves. They have shared ideas on campaign strategies, mobilization strategies, how to package messages, and even platforms that they can use to propel their agenda by selling their manifesto widely and in an effective manner. At the same time, there has been an exchange between, or an engagement between the aspirants themselves and the election stakeholders or duty bearers. They have identified areas that they feel if these stakeholders addressed, then the environment would be conducive for their participation. For example, IEBC has been asked, has been called out by these aspirants to share information in a timely manner through voter education and also in partnership with civil society organization, so that all aspirants know what is expected of them and they are not disadvantaged because of informational gap. At the same time, they have been committed, or they have been tasked to commit to free and fair elections through adequate preparation as an agency that is managing elections. And the aspirants have also agreed or committed to support IEBC. On their part, the national security agencies have been tasked to create a peaceful environment, given that a lot, those securities are shared responsibility. The national government security agencies have an obligation to protect all Kenyans, and even in this case, all aspirants, irrespective of their financial capacity, irrespective of their social class, their age, and any other factor that can be considered. So they have been asked to undertake their duty in a free and fair manner, and also to give attention to indicators that can create barriers to youth, women and PWDs. Just to single out the issue of electoral malpractices, just like election violence, we've seen that the youth, women and PWDs are disadvantaged anytime the political campaigns are marred with violence. So this is part of work we are doing in Baringo County to promote the voice of women, youth and PWDs in governance and development. And the other activities we are doing, we are also doing voter education through our civic educators at the ward level. We are also engaging With IEBC supporting them directly sometimes, even in terms of mobilizing people to register as voters, and even the other activities that are forthcoming, we will use media and other strategies to ensure that people are informed of what the electoral cycle, what activities are happening, what is expected of the aspirants, and even the citizens themselves, as well as what is expected, what they should expect from IEBC. I think that's what we have achieved today.
Kwa majina yangu ni Dominic Kibet Kipngetich. Nagombea kiti cha MCA Koibatek Ward. Mie nawakilisha watu wanaoishi na ulemavu, na leo hii ni siku yangu ya furaha sana, na haswa mie kama mgombea wa kiti hii cha MCA. Tumekuwa na mkutano uliofana, mkutano uliotufunza mambo mengi sana. Ningependa kushukuru uraia, manake leo tumekuja hapa na tumeelezwa mambo mengi sana, mambo ambayo inatuandaa sisi kama aspirants tunapoenda kujiwakilisha kwa wananchi kule mashinani. Leo tumefunzwa jinsi ya kumudu kampeni yako, tumefunzwa jinsi ya kujipeleka ama kujiwakilisha kwa wananchi. Leo tumefunzwa jinsi hata ya kumanage ama kutafuta, jinsi ya kutafuta funding za kampeni zetu. Tumefunzwa jinsi ya kuuza sera zetu kwa wananchi, na nashukuru sana uraia, manake hii ni mkutano ya kipekee, sijaiona kama hii. Nafikiri leo hii tumeona stakeholders mbalimbali, tumeona IEBC na wametuhakikishia uchaguzi ulio nzuri. Tumeona vile vile wakilishi kutoka county commissioner, vile vile tumewakilishwa vizuri na polisi na wengine wengi, na bila shaka tunaona amani upo. Ni sisi tu kama aspirants kwende kule mashinani tuombe kura kwa upole, kwa utulivu, kwa unyenyekevu na tuuze sera zetu. Ningependa tu kusema namna hii kwa wale watu wanaoishi na ulemavu. Mwaka wa 2017 mimi nilisimama kiti cha MCA, nikang'ang'ana vizuri sana, nikawa namba 3 kwa watu 11. Leo tena niko kinyang'anyiro. Nataka niwahakikishie walemavu kwamba tuko na platform nzuri mwaka huu. Manake stakeholders wengi wamehusishwa kutunyamazisha na kutueleza ile jukumu letu sisi kama walemavu tunavyofanya. Nataka niwaambie kwamba wananchi wa Baringo na wananchi wote sehemu zote mbalimbali kwamba wale watu wanaoishi na ulemavu wako na uwezo. Kama ako na ile, kama amequalify kwa nomination, amepewa cheti, sasa jambo la maana tu ni kuuza sera, na hiyo tunaweza. So tunawahakikishia tu kwamba tunaomba tu watu wanaoishi na ulemavu tujiamini, tujitokeze na tuombe hii kura, na vile vile tuchangie katika muundo msingi ya taifa ama muundo msingi ya nchi yetu.
Majina langu ni Salina Kimoi Korir. I'm vying for a senator position in Baringo County. Today I've attended a seminar, a one-day seminar, which I've really learned a lot. I've learned that when I go back to the field, at least I have so many ideas which I'm going to apply, like being patient, being focused in every activities that I'm going to do.
My name is Emmanuel Ruto. I'm an aspirant MCA Mogotio Ward. Leo hii tuko na furaha sana sababu tumekuja kwa mkutano ambao uliandaliwa na uraia. Tumefunzwa maneno mengi sana. Kwanza jinsi mtu anaweza jipresent akiwa aspirant kwa Mogotio ama any other places kwa hii county ya Baringo na other counties. So tunashukuru sana watu ambao walipanga hii mkutano leo ambayo imechukua muda kuanzia asubuhi mpaka saa hii. Saa hii ambayo tunaleta prayer saa hii, tunasema kwamba thank you, the team who organized this meeting, this program. Kwanza tumejifunza kitu ambayo kama wewe ni aspirant unafaa kujua kwamba unafaa kujua kujipresent kama candidate. You need to know what you have to do as an aspirant, especially how to present yourself, how to present the code of conduct, mambo na IEBC. So kitu tu ambayo nafaa kusisitiza ni kwamba tunafaa kujua kama wewe kama kiongozi hufai kuenda kuengage watu wako in such a manner that inaharibu amani kwa kaunti yetu ya Baringo.
So hiyo ndio kitu muhimu ambayo tumejifunza hapa leo. Ingine ni kwamba kama aspirants tunafaa kujifunza kujua kwamba tunapoenda kuomba kura tunataka kufanya kazi na wananchi. So tusiwe watu wa kugonganisha wananchi. So nahimiza tu kwamba sisi kama aspirants tuweze kujua jinsi ambayo tunafaa kufanya tukiwa viongozi. So mwisho nafaa tu kushukuru watu ambao walipanga hii mkutano, sababu kwa mambo mengi ambayo tumeandika na tumejifunza, tuko na mengi ambayo tutasema. So tukitaka kujua mengi, bado tutafute time tuongee na watu wa uraia, ndio at least tuweze kujua kwamba unapokuwa kiongozi hufai kuincite wengine ama kulete fujo ndio uweze kuwa elected ama kuwa kiongozi kwa Baringo County. So sina mengi, nasema tu kwamba mnapopanga kuelect viongozi, mchague viongozi ambao wanaona mbele, wako na maono mazuri na wako na mikakati mzuri ya kusaidia watu wetu wa Baringo. Asante sana.
Kwa majina naitwa Nancy Teberewa. Mimi ni mtumishi wa Mungu na ningefurahia sana, nimefurahia sana mafunzo ya chama cha uraia kwa sababu wameleta mafunzo kwa aspirants ambayo wanawania kiti mwaka huu, na nimefurahia sana kwa sababu wamefunza mafunzo ambaye wakiyazingatia yatawasaidia katika hii safari ya kufanya campaign. Mimi nikiwa mtumishi wa Mungu, ni tunawaombea sana mufanye campaign yenye amani, yenye utulivu, na muweke Mungu mbele, na campaign zenu zitakuwa mzuri. So sina mengi ya kusema, tuko nyuma yenu tukiwaombea sana sana. Mubarikiwe kabisa.
Labda wafanye nini, campaign za amani.
Wafanye campaign za amani, za utulivu, na mambo yatakuwa mazuri.